Ahlan wa sahlan, mtazamaji popote ulipo, siku zote Waswahili husema kwamba mkaa bure si mwenda bure, siku yake hufika kaangukiwa na kikuti kibichi. Kusowera kwa upepo ni ishara ya majilio ya mvua ya vuli. Nakaribisha kwa moyo mkunjufu tuweze kubanana sako kwa bako, wanavyosema Waswahili, udugu wa nazi hukutania chunguni. Ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametakabali tuyakalie makochi haya kupiga makafi na makasi ya kipindi hiki Mawimbi ya Lugha. Leo hii tunaangazia misemo, tutakuwa tunaangazia misemo mbalimbali katika lugha ya Kiswahili na vile vile zile kauli mbiu ambazo hutumiwa katika taasisi, mabango na vile vile katika masjala mbalimbali. Kwenye jopo tunao walimu Faridi na Fasaha, awali yote ukiniita Kakokelo Kevin Sita Bargeza. Tukianza nawe Bwana Peter Nyongesa, mwalimu tena mwanakandanda. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Namna ulivyovalia ni ishara tosha kwamba unashiriki kwenye kabumbu.
Unajua leo tunazungumzia hali ya kanga, na kanga utapata kwamba kuna maleba.
Naam. Naam. Naam.
Sasa yale maleba, mbona tutumie mate na wino upo bana?
Naam.
Vaa pia. Naam, ndio maana tupo, tunashukuru Mungu tumejongea.
Naam.
Asante kwa kuketi kwenye makochi haya ya mazito. Naam.
Yote ni kwa jala zake Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Naam. Unafunza shule gani?
Nafunza Light Christian Academy.
Naam.
Naam.
Pale katikati tunaye mwalimu Ustadh Lunani, shule ya Kasarani Junior, shule maarufu sana.
Naam, nashukuru.
Naam.
Asante kwa kunipa nafasi nyingine. Ya, wanasema kwamba mate ya mlevi huishia kifuani.
Naam.
Sijui ni kwa nini. Tutajua baadaye.
Kisha tunaye ndugu James Juma. Asalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam kaka seneta.
Ni mzima salama salmin.
Naam, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametenda kwamba kuyakalia makochi haya leo hii basi ni kwa ajili ya wema wake. Naam, naam.
Ukienda pwani utaambiwa Mola kanifikisha. Naam. Sasa naomba tupate udadavuzi wa neno msemo.
Naam.
Je, msemo ni nini?
Naam, msemo.
Naam.
Mwanzo ningependa kuwaleta watazamaji kutoka mwanzo kwamba misemo katika hali ya juu utapata katika vipera vya fasihi simulizi utapata kuna semi pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndani ya semi, kando na nahau, kando na methali, utapata kuna misemo. Na misemo hii kwa mfano ukiangalia nahau mara nyingi inatumia vitenzi, lakini misemo haitatumia vitenzi.
Naam.
Kwa hivyo misemo ni yale maneno ambayo yamesukwa lakini hayatumii vitenzi na yanaleta mantiki fulani.
Naam.
Naam.
Na sitakubaliana nawe kwamba misemo yote haitumii vitenzi.
Naam.
Kuna misemo inayotumia vitenzi.
Kama ipi baba?
Kwa mfano, methali pia ni msemo.
Naam.
Methali pia ni msemo. Kwamba mapambo yote ya lugha yatakuwa ni misemo.
Naam. Lakini kule juu utapata kuna semi, kisha ndani ya semi kuna ile methali.
Naam. Naam. Naam.
Unaona, semi imebeba yote, kisha ndani sasa kuna misemo, kuna methali, kuna nahau.
Naam.
Kwa hivyo misemo tu katika ile kauli mara nyingi haitumii vile vitenzi.
Naam.
Nahau itatumia, methali zitatumia lakini tutakapoendelea tutaweza kuona katika hali ile na tutaweza kuona ni wapi tunaelekea.
Lakini si yote. Naam.
Naam.
Ndugu Ustadi.
Naam, misemo kulingana na mimi ni kwamba ni maneno yaliyosemwa ama yaliyosemwa kutokana na neno msemo au misemo.
Naam. Naam. Naam.
Na kusema kwa haya maneno kulikuwa na maana fiche ambayo inatakiwa sasa yule ambaye ameambiwa ama ambaye amesikia maneno hayo basi aifichue maana ile fiche kwa fikra zake mwenyewe.
Naam.
Maana misemo hiyo.
Naam.
Naam.
Juma.
Katika mtazamo wangu ukiangalia neno msemo ya kwamba pale huwa kuna ule usemi.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia neno msemo kuna semi pale ya kwamba misemo huzingatia ama hujikita katika mazingira maalum. Kwa mfano vile tukisema kwamba ni kule ambako ninatoka, tukiangalia neno msemo ya kwamba kuna misemo tofauti tofauti ambayo imetumika kwa kujikita kwa nyanja tofauti tofauti. Ya kwamba unakuta jamii hii labda ina misemo fulani, jamii ile pia labda misemo fulani. Kwa hivyo misemo ni yale maneno ambayo yanatumiwa na yana maana fiche kidogo katika namna fulani pale.
Naam.
Naam. Kwa mfano wakisema ya kwamba usimfundishe kwamba bata hafundishi usafi.
Naam.
Wana kwamba ulali ni msemo. Ya kwamba wanapoweka msemo huwa wanamaanisha kitu fulani.
Naam.
Naam.
Turejee Bwana Okello, ukitumia kwa mfano kwa nini nisema ni kipera cha fasihi simulizi? Ukija katika vipera, wanafunzi huambia unaandika neno husema, kisha kuna hadithi, kuna ushairi, kuna semi na kuna maigizo.
Naam.
Semi haswa inatumia midomo, itatumia maleba, itatumia zile Maneno ambayo yameandikwa katika mabango, katika kanga, katika sehemu fulani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo leo ndio tunajikita katika sehemu hizo, lakini ukuja katika ile semi sasa ni maneno kadhaa, na yale maneno sasa semi imebeba, kuna ndani kuna methali, kuna nahau.
Naam.
Nahau kwa mfano piga ramli, unaona hiyo ni nahau imetumia kitenzi. Lakini ukija katika misemo, kwa nini niseme mara nyingi haitatumia?
Naam.
Sasa nitumie neno aghalabu, itatumia maneno ambayo hayana vitenzi.
Naam.
Kwa mfano kwa mfano mkono birika.
Naam.
Kuna ile maana kwamba imefichwa. Mtu kwa kijumla hawezi kuwa mkono birika.
Naam.
Lakini ukitazama birika inavyokuwa, ile sehemu imekwenda hivi, kwa maana italeta kwamba mtu huyu mkono wake haujanyoshwa, kwamba hawezi kusaidia kitu, hawezi kugawia kitu, yeye mkono wake umepinda.
Naam.
Kwa hivyo huu mkono si wa kusaidia mtu, ndio utapata semi. Utakuja useme mimi ni uzi na sindano na ustadh, kwamba tunaingiana sana.
Naam.
Uzi unaingia kwenye sindano, kule kuingiana. Kwa hivyo hiyo ndio mifano ya misemo.
Naam.
Na hii misemo mara nyingi itatumia maleba nilivyotumia. Kwa mfano mimi kama mwalimu wa kwata nikitumia viatu na kwenda uwanjani natumia viatu, hata leo nikaamua wacha watu waweze kuona haya mambo.
Naam.
Kwa hivyo unapofanya hivyo kuna maleba yanatumika, yataandikwa katika mabango kadhaa, nyingine itaandikwa kwenye magari, unaona.
Naam.
Na wanasema iliandikwa wale walifutiki. Kwa nini tuandike? Kwa maana tu mwanadamu tunapozungumza tutasahau, lakini yakiandikwa kuna ile hali kwamba itajikita katika sehemu fulani, na wakati unapotaka kuona utaona. Utaona magari yetu kutoka mjini kuja KU, kutoka mjini kwenda wapi, yameandikwa maneno fulani.
Naam.
Utaenda pwani utapata kuna wanawake wanatumia kanga, misemo imeandikwa pale.
Naam.
Unataka kumpiga vijembe mwenzako, sisi ni wake wenza, tunataka kugombania mume mmoja, nitatumia kanga.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo hii misemo inatumia vitu fulani kueleza ujumbe, mradi tu umesukwa.
Naam.
Naam.
Ili kuweka mambo paruanja, msemo uko ndani ya semi ama semi uko ndani ya msemo?
Naam. Semi ni kubwa, ndani kuna misemo.
Naam. Naam.
Kwa maana katika vipera vya fasihi simulizi kuna hadithi, kuna ushairi, kuna semi na kuna maigizo. Katika semi sasa tutapata misemo ipo ndani, kuna nahau ndani, kuna methali, lakabu na maneno mengine.
Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Ustadh.
Naam, alivyosema kakangu, msemo tulivyosema kwamba ni maneno ambayo yanahitaji fikra ya ndani kupambanua maana. Na unapata kwamba kila jamii ina misemo yake na kuna njia ambayo jamii hiyo inaitumia kuwasilisha misemo yake.
Naam.
Kwa mfano jamii ya Pwani, hasa wanawake wanapenda sana kutumia kanga na leso kutuma ujumbe, kwa sababu wengi wao wanyonge kuzungumza.
Naam. Naam.
Kwa maneno ni wanyonge kuzungumza, lakini kwa kanga tu wanazungumza sana.
Naam.
Unapata pengine umevaa vazi nzuri, ushanunuliwa kanga ama leso, ujumbe kwako wewe. Kwa hivyo kila jamii ina mtindo wake na misemo yao ya kuwasilisha ujumbe, hasa wale wa pwani sana.
Naam.
Ikiwa wewe ni mtu umbea, vijiweni tu kila siku, vijiweni vijiweni, utanunuliwa kanga.
Naam.
Ile siku utakosa kwa kijiweni, basi utasikia mbuzi kala mkeka, waambia mtaketi wapi?
Naam.
Utawekewa hiyo.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni baadhi tu ya misemo.
Naam.
Naam.
Kwa mfano wewe wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo, sote tu wamoja.
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Naam.
Hapo
Utalijua jiji.
Naam.
utalijua jiji.
Naam.
Nasema kwamba tuliza mpira basi uwanja mdogo.
Boli. Uwanja mdogo.
Naam.
Usije mbio, utaumia. Mmoja akasema kama unataka kukimbia na hauna break, unatarajia
Naam.
What do you expect?
nini? Utaumia.
Naam. Bwana Juma.
Ya kwamba ningependa kidogo kumchawiza bwana ustadhi hapa ya kwamba anasema wa ile misemo kule pwani hutumika kwa mfano upande wa umbea. Lakini ukweli ni kwamba kanga, ukiangalia kanga wa pwani wakivaa zile kanga, jambo la kwanza huwa wanajistiri.
Naam.
Ya kwamba nikiangalia mavazi ya wapwani na kwa mavazi yenye kuheshimika.
Naam.
Naam.
Si sawa sawa na mavazi nayoyaona hapa mjini ya kwamba unaona mtu amevaa vazi ambalo kwamba halina heshima. Lakini mtu kwanza japo vaa lile vazi amejiweka ama amevaa ile kanga, basi panaona kwamba huyo mtu kwanza huwa kuna ile heshima ambayo kwanza huwa amejipatia. Hasa ujumbe utachukua wewe ukipita, Ukienda nyuma, ya kwamba utabaki ukilisoma nambari gari wala utalipanda.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hapo na kwamba amekuchapa na amekupatia tuseme tu si kwamba ni umbea, lakini huwa pia amekupatia wasia fulani
Naam.
Naam.
ya kwamba labda wewe unatamani kitu fulani, amejaribu kukukomesha kwa njia iliyo sawa, ya kwamba haikuwa vyema kwake yeye msichana aje akwambie Bwana Peter ya kwamba basi Bwana Peter mimi sikutaki.
Naam. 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 Naam.
Hapana, lakini anakuchapa katika hali nyingine ya kwamba utajua kweli huyu mtu tayari amejikita katika sehemu fulani.
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nikiangalia hizi kanga, hii misemo katika kanga tunatumia kule pwani, naona inatumika vilivyo, ya kwamba ujumbe si lazima hata mama ambaye hajasoma.
Ni kweli. Tena hata Bwana Juma, ni kama tu kwamba hata kuumbua, kwamba nikikwambia tu wewe hupendezi utaumbuka bana.
Naam. Naam, naam. Bwana. Naam.
Lakini nikiandika maandishi tu yapo, we soma lebo, wanasema wao, soma lebo na utafanya nini?
Naam, sasa inakuwa sasa hivi najua ya kwamba kule pwani kuna wabunifu ambao sasa hata Joho imeandikwa kwamba una pale kanga zimeandikwa Joho tena.
Utajieleza hapa sihitajiki. Naam.
Kwa hivyo pale pia zinatoa ujumbe fulani ya kwamba Joho tena lazima afanye nini?
Kweli.
Arudi.
Naam.
Simba ni simba, hata akinyeshea bado ni simba tu.
Naam. Naam. Nitarudi kwako Bwana Nyongesa.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba kando kanga na leso kule kujisitiri, unaona kwamba wapwani, ukitazama wapwani wanavovaa, wanavovalia ni tofauti na kule mjini kama Nairobi wanavyovaa. Wanasema wao kwamba mavazi ni yao, kwa hivyo watavaa wanavyotaka, lakini kanga ilikuwa inaleta heshima, leso inaleta heshima.
Naam.
Mtoto wa kike ameheshimika anapovaa kanga. Ndio mambo yameanza kubadilika, na utapata hata juzi niliona nini mwanamuziki mmoja kule Marekani akanunua kanga akaivaa. Kando na kanga kutumika kujisitiri, utapata pia ule ujumbe unawafikia wale wazungu, inawaambia kwamba Afrika, Afrika njoo keti, Afrika hakuna matata. Unaona ule ujumbe unafika, unaweza tamaduni za Afrika zinaweza kupelekwa katika nchi zingine kwa kutumia kanga.
Naam.
Kwa hivyo kanga tu kwa maana imetokana na Uafrika inaweza ni kama inawaambia wazungu kwamba halisia ya Uafrika ni kanga. Kwa hivyo imetokana na kanga kujisitiri, utapata ule ujumbe unaleta yale maneno.
Naam. Naam.
Pia inahitaji ubunifu kuandika yale maneno tutakavyokuwa tunaona kwamba yanatokana na nini, ule ubunifu unatoka wapi? Ule ubunifu unahitajika sana, kwa maana yatabuniwa kutokana na misimu, yatabuniwa kutokana na siasa zinazoendelea. Unaona Tanzania juzi wakasema Daktari John Pombe Magufuli anasema hapa kazi tu. Unaona sasa imeanza kutumika kila mahali, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Naam.
Unaona haya, hiyo ya ndani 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 Kenya inatumika sana ndani ndani, niko ndani.
Huu msemo tuko ndani ndani. Naam.
Unaona, kwa hivyo ni ina misimu ambayo inakuja na inahitaji ubunifu. Wale wanaobuni, napenda sana vijana wa Nairobi namna wanavyobuni. Ukija kwenye magari utapata ni wakati fulani rais akahalalisha, nadhani alikuwa Rais Kibaki, kwamba vijana waonyeshe umahiri wao wa kuchora, kuandika kwa kutumia magari.
Naam. Naam.
India pia wamebuni kwamba kwenye malori utapata wametoa michoro, wameandika pale maneno. Sasa hayo maneno ndiyo yanaleta ile misemo. Sasa kama tulisema kwamba inaletwa na maleba, kuna maneno yataandikwa. Kwa hivyo ule ujumbe mradi umefika.
Naam.
Kando na kukwambia tu Bwana Okello unapendeza, unaona, na navaa kanga ambayo inaonyesha huyu jamaa ananilenga vipi?
Naam.
Ananilenga ama nini?
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ndo maana ya misemo, ndo maana ya kanga na magari ambayo tutazungumzia.
Kwa mfano ukienda pwani utaona kanga imeandikwa kesho, leo kwangu, kesho kwako.
Naam.
Naam. Msemo ulio na maana fiche, maana nzito sana.
Nairobi watakwambia mke ni wako akiwa chumbani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba kanga inatoa usia wa busara,
Naam.
Naam.
inasuta na pia inatuma ujumbe kwa mhusika, kwa sababu wanawake wa pwani wanavaa kanga ama wanajifunga kanga kwa sababu ya tamaduni waliipata ikiwepo tamaduni hiyo.
Naam. Naam.
Mbali na sisi wa bara tunavyoitumia sisi ni tofauti na wanavyotumia wao.
Naam.
Kwamba wao tunanunua kanga ya kujifuta baada ya kuoga, hauna kifutio cha unatumia kanga kujifuta ama leso. Sisi hawa wapo, lakini wale ni tofauti na sisi. Kwao wao ni busara, heshima, kujisitiri na pengine kusuta. Na utapata mambiwa kwamba kama raha ya ua ama mapenzi ya ua, sumu ya nini?
Sumu ya nini?
Naam.
Unapata msemo kama ile.
Naam.
Naam.
Ama kwenye magari utapata alivyosema rafiki yangu, Wivu wa nini? Pata tufanane.
Naam.
Umeandikiwa pale nyuma. Kwa hivyo
Ama utapata mke mwenza amevaa kanga maleso ambayo imeandikwa ulinipata hapa,
asante.
Ehe,
ya kwamba anamkumbusha mwenzake kwamba
Hapo sasa.
mtabanana papa hapo.
ulinipata hapa.
Uwanja ni huu huu tu.
Naam.
Tuone nani fahali zaidi mwenyewe.
Ama ni wetu sote, amevaa kanga imeandikwa ni wetu sote.
Safi sana.
Utamu wa mme
Naam.
ni kuwa wanne.
Naam. Naam.
Na nikiangalia ni kama tu nikiangalia jinsi wanavyokuwa wa pwani, jinsi wanavyoishi wa pwani, nikiangalia pia na Watanzania ni kama tu wanaenda katika hali moja.
Naam. Naam.
Naam. Kwa hivyo ni lugha ambayo kwamba utumizi wa misemo ni hali ambayo kwamba kulingana na mimi naona huwa ni muhimu sana kwamba tukatilie maanani kwa sababu hustiri ama huonyesha namna.
Sasa Bwana Juma, nitakukata kalima, tukirudi tutakuwa tunazama zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia misemo. Sasa tunapiga tani saumu na kuacha na kitengo cha mshairi. Endelea kutazama KUTV.
Angurumapo simba, ni nani mcheza kwata? Ila tu shule ya upili ya Genesis Immaculate twawaletile wamekula mwata na Nixon na Gide. Sikiliza, makinika, safiri nasi. Wasomi twawasalimu tukisifu ukomavu. Wizara hii ya elimu, kazi yenu ni ya nguvu. Mwaka huu umehitimu kujua mbichi na mbivu. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Mwata sasa wamekula waliosubiri ya wizi. Lipanga njama kwa hila, wanunue waziwazi. Hawakuamini hafla kwamba kweli hawawezi. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Hata wajipange wao, walidhani wangepata, nako kujishasha kwao, mtihani tutapita. Wizara ilikuwa nao, ndio hao wanajuta. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Hata wajipange sasa, walikuwa wamezoea mitandao, ndiyo hasa likuwa wakitumia. Simu zilipokabisa, majibu hayakuingia. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Na wale wa kuchelewa walifutwa papo hapo, kishuku kufunguliwa, walikoma papo hapo. Simu zilichukuliwa, zozote hazikuwepo. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Sasa tunatabasamu, tuko kiwango kimoja. Karatasi ndani humu tulifungua pamoja. Nguvu zetu kielimu si zimepimwa pamoja. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata. Muda wetu umekwisha, hatutaki kuwachosha. Mwaka huu umetuvusha, chana chema twawavisha. Walopanda pantosha, watavuna pandusha. Waliotaka ya wizi ng'o, sasa wamekula mwata.